Wa sekta ndogo ya fedha, ikiwemo kutatua changamoto za kukosekana kwa sheria mahususi ya huduma ndogo za fedha na hatimaye kuleta bungeni mswada wa sheria ndogo ya fedha wa mwaka 2018. Mheshimiwa Spika, kamati iliitisha mkutano wa wadau mbalimbali kwa lengo la kupata maoni na mapendekezo yao kuhusu mswada huu. Kwa kauli moja, wadau walionekana kufurahishwa na hatua ya serikali ya kuandaa sheria ambayo ilitegemewa kwa muda mrefu tangu uwepo wa sera ya huduma ndogo ya fedha ya mwaka 2000. Wadau waliofika mbele ya kamati ni pamoja na taasisi za sekta binafsi Tanzania, yani TPSF, taasisi ya sekta ndogo ya fedha nchini TAMFI, benki ya CRDB, Heritage Finance, Mwita Credit, Global Associates, Vikoba Association, Vikoba Feta, Kilolo Microfinance, Muhoza Credit, BRAC, Data Vikoba, Sido, Bayport pamoja na wadau wengine wanaofanya biashara katika sekta hii ndogo ya fedha. Mheshimiwa Spika, kamati ya bajeti imezingatia maoni na mapendekezo yaliyotolewa na wadau pamoja na baadhi ya waheshimiwa wabunge waliofika mbele ya kamati na hatimaye kuweza kuandaa taarifa hii. Madhumuni ya mswada. Mheshimiwa Spika, madhumuni ya mswada huu ni kuwezesha usimamizi na udhibiti wa sekta ndogo ya fedha nchini, kuiweka nchi katika mazingira wezeshi ya kisheria kwa taasisi zinazotoa huduma ndogo ya fedha, kuwalinda watumiaji wa huduma ndogo ya fedha, kutatua changamoto za fedha, kutatua changamoto za sekta ndogo ya fedha, pamoja na kuipa Benki Kuu ya Tanzania mamlaka ya kusimamia na kudhibiti shughuli za taasisi ya huduma ndogo za fedha, na kuweka masharti na matakwa ya kisheria yatakayosaidia taasisi ya huduma ndogo ya fedha kuendesha shughuli zake kwa malengo yaliyokusudiwa. Maoni na mapendekezo ya kamati kuhusu vifungu mbalimbali vya mswada. Matumizi ya sheria, yani application of the laws. Mheshimiwa Spika, ibara ya pili ya mswada inapendekeza sheria inayotungwa kutumika kwa Tanzania bara tu. Kamati inashauri serikali kuhakikisha kwamba pindi ambapo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaandaa sera na sheria ya huduma ndogo za sekta ya fedha, ishiriki kikamilifu ili kuhakikisha kwamba hakutakuwa na ukinzani katika udhibiti na usimamizi wa huduma ndogo ya fedha. Ibara ya tatu ya mswada na tafsiri ya maneno. Mheshimiwa Spika, ibara ya tatu ya mswada inakusudia kutoa tafsiri ya maneno mbalimbali ambayo yatatumika katika sheria hii. Baada ya mashauriano baina ya kamati na serikali, ilionekana kuwa kuna haja ya kuboresha tafsiri ya baadhi ya maneno, mfano Community Financial Group, ambalo tafsiri yake ilikuwa pana na ingeweza kuleta mkanganyiko katika utekelezaji wa sheria hii, badala yake ikaitwa Community Microfinance Groups, ikiwa na maana ya vikundi ambavyo vitafanya biashara ya kuweka na kukopa na vile ambavyo havitafanya kazi hiyo. Mheshimiwa Spika, kamati inapendekeza katika eneo hili irekebishwe na kusomeka kama ilivyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, aidha serikali imeongeza tafsiri ya maneno mengine kama vile credit company na financial organization, lengo likiwa ni kuhakikisha maneno yaliyotumika katika sheria yote yanakuwa na tafsiri sahihi. Aidha, kamati inaendelea kuishauri serikali kuangalia uwezekano wa kubadili tafsiri ya neno micro leasing ambayo hivi sasa kimetajwa kiwango cha shilingi milioni 10 na badala yake utumike uwiano wa thamani ya mali kwa mtaji, yani ratio of total assets to core capital. Ibara ya 4 ya mswada, biashara ya huduma ndogo za fedha. Mheshimiwa Spika, ibara ya 4 ya mswada ina lengo la kufanua tafsiri ya maneno microfinance business ambayo kimsingi inabainisha masuala ambayo yatakuwa yakitafsiriwa kama biashara ya sekta ndogo ya fedha. Kamati ilibaini kwamba ibara ya 4 ibara ndogo ya kwanza inatambua watoa huduma walioanzishwa kwa sheria mbalimbali na watatambuliwa na sheria inayopendekezwa. Kwa mantiki hiyo, wafanyabiashara wa sekta ndogo ya fedha wanaoanzishwa na kusimamiwa na sheria hii inayotungwa, masuala hayo yasingewahusisha.
Serikali ilipokea ushauri huu na mabadiliko yameletwa katika jedwali la mabadiliko ya serikali. Ibara ya 5 ya mswada, yani madaraja tia ya watoa huduma ndogo za fedha, yani categories of microfinance service provider. Mheshimiwa Spika, nikiri mbele ya bunge lako tukufu kwamba kati ya masuala ambayo yalijadiliwa kwa muda mrefu na kwa kina katika kamati ni ibara inayohusu madaraja ya watoa huduma, yani tiers. Mswada unapendekeza kuwepo kwa madaraja manne ya watoa huduma katika sekta ndogo ya fedha. Daraja la kwanza, yani tier 1, linahusu watoa huduma wanaopokea amana, yani deposits, na daraja la pili, yani tier 2, linaruhusu watoa huduma wasiopokea amana, yani non deposits. Daraja la tatu, yani tier 3, linahusu SACCOS, na daraja la nne, yani tier 4, linahusu vikundi vya kijamii vinavyotoa huduma ndogo za fedha. Mheshimiwa Spika, madaraja matatu ya mwanzo, yani tier 1, 2 na 3, hayakuwa na utatanishi mkubwa kwa sababu madaraja haya tayari yalikuwa na mfumo ambao unayasimamia. Mfano, daraja la kwanza na la pili tayari yalikuwa chini ya Benki Kuu kupitia sheria ya benki na taasisi za fedha sura namba 342, na daraja la tatu ambalo linahusu SACCOS ambao zina mtaji usiozidi milioni 800 inasimamiwa chini ya sheria ya vyama vya ushirika sura ya 211 chini ya Tume ya Taifa ya Maendeleo ya Ushirika nchini. Mheshimiwa Spika, daraja lililokuwa na mvutano ni daraja la 4 ambalo kimsingi halikuwa na msimamizi kabla ya serikali kuleta mswada huu. Pamoja na kwamba vikundi hivi vilikuwa vikisajiliwa kwa sheria mbalimbali kama vile sheria ya jamii sura ya 337 na sheria ya asasi zisizo za kiserikali namba 24 ya mwaka 2002, bado havikuwa na usimamizi hasa pale vinapojihusisha na utoaji wa huduma ya sekta ndogo ya fedha. Mheshimiwa Spika, baada ya majadiliano ya kina, serikali iliridhia masuala yafuatayo. Kwanza ni kuandaa majedwali mawili ambayo yatabainisha wahusika wa daraja la 4 ili kuondoa mkanganyiko ambao ungeweza kujitokeza katika usimamizi wa sheria hii. Hata hivyo, jedwali la marekebisho la serikali lililowasilishwa halikujumuisha majedwali hayo. Pili ni kuongeza ibara mpya ya 59A ambayo inaliondolea daraja hili masharti ambayo kwa asili yake ingekuwa vigumu kuyatekeleza. Masharti hayo ni yale yanayopatikana katika ibara ya 9, yani kiwango cha mtaji, ibara ya 10, kiwango cha chini cha mali zinazoweza kugeuzwa kuwa fedha, ibara ya 34, usimamizi na uangalizi, ibara ya 38, uandaaji wa vitabu na mahesabu, na ibara ya 43, utolewaji wa taarifa za fedha pamoja na utaratibu wa ukaguzi wa watoa huduma ndogo za fedha. Kamati inaamini kwamba hatua hii kwa kiasi kikubwa imeondoa ukakasi uliokuwa unajitokeza katika usimamizi wa daraja la 4 ambalo kimsingi ndio linalogusa wananchi walio wengi na maskini. Ibara ya 6 ya mswada, eneo la kufanyia biashara. Mheshimiwa Spika, pamoja na nia njema ya serikali ya kutaka kuwatambua wananchi wanaofanya biashara nchini walioko katika huduma ndogo ya fedha ili waingie katika mfumo rasmi, bado maudhui yaliyopo katika ibara ya 6 hayakidhi hali halisi ya mazingira ya uendeshaji wa vikundi vilivyopo. Kamati inaishauri serikali kuongeza kifungu kidogo cha 4 ili kuweza kuweka mazingira ya kusajili na kuvitambua vikundi vilivyo katika huduma ndogo za fedha ambavyo havina sehemu maalum ya kufanyia biashara. Mfano, wanavikoba hufanya mikutano yao kwa kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hivyo ibara hiyo ikibaki kama ilivyo itakuwa ni vigumu kwa vikundi hivyo kujisajili. Baadhi ya ibara za mswada kutotamka adhabu na badala yake kuacha adhabu zitamkwe katika kanuni.
Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kwamba kuna ibara nyingi ambazo zinabainisha makosa, yani offenses, lakini haziweki bayana adhabu itakayotolewa endapo mtoa huduma atabainika kutenda kosa lililotajwa. Kwa kuwa utungaji wa kanuni kimsingi ni mamlaka ya Bunge, hata hivyo Bunge likiona inafaa linaweza kukasimisha mamlaka hayo ya katiba na kutunga kanuni kwa waziri au mamlaka nyingine. Kamati inaishauri serikali ni vyema makosa yote yaliyoainishwa katika mswada huu yakawekewa adhabu kwa rejea sahihi ya watumiaji. Serikali ilikubali kubainisha adhabu katika ibara ya 6(3), 39(1), 42(6), 43(2), 44(2) pamoja na 47(3 za mswada husika. Ibara ya 16, katazo la kutofanya biashara kwa huduma ndogo za fedha bila leseni, na ibara ya 18, uombaji wa leseni. Mheshimiwa Spika, ibara ya 16(1) na 2 pamoja na ibara ya 18(1) na 2 ilionekana kwamba ilikuwa na mwingiliano na sheria za vyama vya ushirika sura namba 211, ambavyo kabla ya uwepo wa sheria hii daraja la tatu lilikuwa likisimamiwa na Tume ya Taifa ya Maendeleo ya Ushirika na ilikuwa na utaratibu wake wa usimamizi na udhibiti wa vyama vilivyosajiliwa. Hivyo kamati ilitaarifiwa kwamba usajili wa SACCOS utaendelea kuwa chini ya tume kwa mujibu wa sheria ya ushirika, kwani kinachokusudiwa katika ibara hizi ni leseni ya biashara katika sekta ndogo ya fedha na si kusajili vyama vya ushirika. Kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba utoaji wa leseni usiwe chanzo cha kukwamisha utolewaji wa huduma za mikopo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.